Hapa pamoja na kamera zinazokutazama ni ishara ya ukubwa wa mchezo wenyewe. Sisi hatujui nyie mlivyojiandaa, basi lengo la kufika hapa ni kusikia kutoka kwako wewe kile ambacho wachezaji wamekuwa wakikifanya katika siku hizi za maandalizi kuelekea mchezo huu ambao unakwenda kufanyika hapo kesho. Karibu sana Sudi, zungumza na wanahabari.
Assalamu alaikum jamii. Tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika hapa. Kikubwa sitokwenda mbali sana mwalimu wangu. Tumeweza kujiandaa vizuri kwa maana tunakwenda kucheza kesho mchezo dhidi ya Yanga na ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, mchezo ambao utakuwa mkubwa na Watanzania wengi wanasubiri saa na dakika zifike kwa maana wakataka kuona mchezo huu unaishaje, lakini sisi tumeweza kujipanga vizuri kwenye mazoezi yetu hapo awali kama alivyosema mwalimu, na tunaahidi kuahidi mashabiki kwamba tutafanya vyema siku ya kesho kuhakikisha tunaweza kupata alama tatu. Sisi kama timu tuko timu kama timu KMC, kwa maana timu zote tunaheshimu Yanga ni timu kubwa, kwa maana tunajua nini ambacho wao wanakihitaji kwetu, lakini na sisi kwa kuwa tumejiandaa vyema tunahitaji kuleta ushindani. Na swala la kusema tunaikamia timu ni hapana, kwa maana mchezo wa mpira ni mchezo wa dakika 90. Yule ambaye anajiimarisha vyema ambaye anahitaji kuondoka na alama tatu ni maplayer, kwa maana tunapokuwa uwanjani kila mtu anawajibika kwenye position yake, kwa maana yeye ni mchezaji kama sisi, bali tunamheshimu kwa maana tumewekea sehemu ambazo tutakuwa tunahitaji kuzuia, kwa maana wao wasiweze kupata nafasi ya kushinda, na sisi tutakuwa tumejiimarisha vyema hiyo kutokuweza kutuzuru.